Uhai na thamani yake huonekana katika maisha ya kila siku, lakini kwa sasa hali imekuwa tofauti kwa wakazi wa Dar es Salaam ambao wanapitia machungu ya kukosa maji kwa muda mrefu, hali ambayo inawalazimu kununua maji kwa gharama ya juu.
Kufuatia hitilafu hiyo, yapo maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam ambayo yameathirika zaidi kuliko mengine, ikiwemo Kigogo, Mwenge na Tabata.
Yaani maji hayatoka ni siku nyingi, tunahangaika, yani tunagombana, tukutana kwenye maji ya chumvi ni vita. Maji dumu moja tunanunua 1000. Sasa ukiangalia hali yenyewe sasa ni ngumu.
Mtu unaweza ukakata siku 3 hujaoga. Ukipata kikombe cha maji kile ndo unajimwagia, utajipakaza pakaza, umemaliza.
Kulikuwa na changamoto kuanzia majuzi juzi mpaka jana. Maji yanatoka matope kabisa, yani hata kama mtu huwezi kuyachota wala kutumia hata kufanya chochote huwezi.
Hata visima wangeturudishia tu serikali kama inashindikana maji ya DAWASCO. Tunataabika, tunaomba msaada, tusaidiwe maji.
Kufuatia kadhia hiyo, hii leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekutana na watendaji wa DAWASA kwa ajili ya kujadili na kushughulikia changamoto hiyo ili kuitafutia mwarobaini.
Mahitaji yetu kwa sasa ya maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, maeneo yanayohudumiwa na DAWASA ni karibu lita milioni 685. Lakini kwa kiwango ambacho kinazalishwa kwa sasa ni karibu lita milioni 534. Na sababu kubwa kama ambavyo imeelezwa ni ile mitambo ambayo inatakiwa kuchukua maji kutoka pale kwenye chanzo na kuyaleta kuja kusafishwa na hatimaye kuyasukuma hayo maji kuja huko mjini. Na hii inatokana kabisa kwamba mitambo yetu tumekuwa nayo imekuwa imefanya, lakini uwezo wake umeendelea kupungua.
Jambo moja kubwa na la haraka ni kununua baadhi ya mitambo inayosaidia kwenye uchujaji na usafirishaji wa maji kutoka kule kwenye chanzo kwenda kwa wananchi. Kwa jambo la kwanza, kuona namna ya kuweza kufanya kwa haraka fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kubali zitumike kununua mitambo hiyo zaidi ya bilioni 6. Na kwa mantiki hiyo mpaka kuja kuifunga kila kitu inaweza siwe chini ya miezi 3 kutoka sasa.
Aidha, sababu nyingine zinazotajwa kuchangia uhaba wa maji ni pamoja na upotevu wa maji kutokana na uchakavu wa miundombinu, mabadiliko ya tabia ya nchi na mahitaji makubwa ya maji ukilinganisha na uwezo wa uzalishaji. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.